Mama Season 5 ya mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua 10, lakini kubwa zaidi kati ya hayo 10 yote ni mapambano international, na katika hayo international mapambano 8 yatakuwa ya mikanda. Hii haijawahi kufanyika hata siku moja kwa promotion yoyote kutoka nchini Tanzania kuandaa mikanda 8 kwa usiku mmoja, na kati ya mikanda hiyo mikanda isiyopungua 6 ni mikanda international ambayo imewahi kuchezewa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na mapambano hayo ambayo tunakwenda kufanya Knockout Mama Season 5 ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, tutakuwa na mabondia kama wafuatao. Ibrahim Mafia atacheza na Ali Babidele kutoka Nigeria, lakini pia atachezea mkanda wa WBC Africa Bantam Championship round 12. Lakini pia Salmin Kasim Mizinga, huyu wote tunamfahamu shughuli na kazi yake akiwepo ulingoni, anacheza na Dami Zamu kutoka Guinea. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa WBO Youth International Bantamweight round 10, atachezea Kalolo Amiri, shughuli yake tunaifahamu, hawapo uwanjani, anakuwa ni simba ambaye aliyejeruhiwa. Atacheza na Jonathan Kasheta kutoka Namibia. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa light heavyweight round 8, atacheza Asemale Wellen all the way from South Africa, atacheza na Idole Rashid kutoka Nigeria. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa PST light heavyweight round 8, atacheza Frank Shagembe na Sajad Meirad kutoka Iran. Huyu Frank Shagembe aliwahi kucheza pale viwanja vya Superdome Masaki, na shughuli yake wote hapa tunaifahamu. Tunamleta kwenu kwa wale wote ambao hawakuweza kumuona pale Superdome, atakuwepo viwanja vya Posta tarehe 26 ili muweze kujithibitisha uwezo wake ni wa namna gani. Lakini pia tutakuwa na bondia anaitwa Idi Pialali, atachezea mkanda wa PST welterweight round 8, atacheza na Limbani Masana kutoka Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Atula Kasim Kiduku from Morogoro, huyu wote tunamfahamu, atachezea mkanda wa PST Super Middleweight round 8, atacheza na Ali Mwenda from Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Yusuf Changarawe atacheza na William Shebe, watachezea mkanda wa TPBC Light Heavyweight round 8. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa UBO kwa maana International Super Flyweight round 8, atacheza Abraman Magoma, huyu ni Jebota wa Bongo na shughuli yake wote inatupendeza hawapo ulingoni. Atacheza na Muhammad Sadiq from Pakistan. Lakini pia atacheza Kato Machemba, atacheza na Opponent kutoka Namibia. Tutakuwa na Saidi Hakim atacheza na Bakari H Bakari from Tanzania. So tumefanya haya kama Mafia, lengo kuu na madhumuni ni kuifanya boxing ya Tanzania iende mbele zaidi, tutoke kule kwenye mapambano ya mkali nani. Faida hasa ya kufanya haya kwa pamoja wetu ni kupeleka boxing international level. Tunapelekaje international level? Tunatakiwa tuandae mapambano makubwa ambayo ndani yake atakuwa na mikanda. Faida ambazo atapata bondia endapo atashinda ndani ya Knockout ya Mama Season 5, kuna faida kuu tatu ambazo atashinda Mtanzania kwenye hii Knockout ya Mama itakayofanyika pale viwanja vya Posta tarehe 26. Kwanza kabisa, bondia atapata zawadi ya fedha kiasi kile ambacho tumekubaliana naye, lakini pia bondia akishinda atapata zawadi ya mkanda. La tatu, bondia akishinda atapata kuongezeka nyota katika box lake, ina maana biography yake itazidi kukua. Hii hasa itampelekea yeye kutambulika na kujulikana zaidi international. Kama tunavyojua, ili twende international hawaangalii wewe unaitwa nani, wanachoangalia biography yako inasomaje. Na hii kama Mafia tunataka kutoka huko, na ndio maana tuandae mapambano ya mkali nani ya kutaji sifa tu mitaani, ending of the day inabaki tu ndani ya nchi. Sisi tumeona ndugu zangu waandishi wa habari, na tumefanya haya yote kwa kuhitaji hasa Watanzania kwa ujumla wetu tusogee kwa wingi. Huu ni mtoko, huu mtoko wa kifalme. Njoo wewe Na watoto wako na ndugu zako wa kazi, kwa pamoja tujumuike ndani ya usiku huu, unakuwa ni mikanda nayo, tuweke historia kwa pamoja. Na pia kubwa zaidi, kama Mafia Boxing Promotion, swala la ulinzi na usalama sisi tunazingatia kwa kiasi kubwa sana, kama tunavyotambua. Sisi tunazingatia sana ulinzi na usalama wa mtu. Tutakuwa na LED nne isiyopungua pale mlingoni, lakini pia tumefunga ring ya kimataifa ambayo tumekidhi vigezo vile vile ambavyo wenzetu wa Saudi Arabia katika Riyadh Season wanafunga hizo ring.